Mambo vipi?
Heshima yako.
Poa kama kawaida.
Naambiwa stendi mtu bigi wewe peke yako.
Ah, sio kweli.
Naambiwa wewe tu ba mdogo.
Ah, wapi, sio kweli.
Naambiwa wewe ndo mwenyewe hapa.
Eh, ndo mwenye stendi yake lakini.
Ndo mtu mwingi.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Mambo yako vizuri.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda kabisa.
Bwana, jezi ya mwaka gani?
Ah, ni kama misimu mitatu huko nyuma.
Sasa mbona utupie jezi mpya?
Sasa jezi mpya kwa sababu mimi sikuzikubali kutokana hazikuwa zina mvuto sana kwangu. Nasubiri jezi hizi sasa.
Jezi hizi hapa lazima?
Lazima nitupie asubuhi.
Bana Bigi, mimi nikuite Bigi. Bana, kuelekea msimu bana, usajili umekuwa wa hatari. Mnyama anashusha, wananchi mnashusha. Unaona?
Sio mnyama anashusha, mnyama anachukua. Mnyama anachukua, Yanga anasajili.
Ah, wewe.
Mnyama anachukua, Yanga anasajili.
Wewe, yaani anachukuaje sasa?
Anachukua, wewe unaona kuna usajili hapo.
Yaani anapewa.
Sasa.
Ah, we Bigi.
Ah, kwani kuna msajili, kuna mchezaji ambaye alishika kiongozi akasafiri kwa ajili ya mchezaji?
Create so wa juu amesema jana usiku.
Huyo amemkuta naye airport.
Ah, ba mdogo.
Walai tena blaza. Yule mchezaji amekutwa airport.
Wewe unasema kweli?
Lengo la kwenda Singida akabadilishiwa upepo.
Kevin Nashon?
Huyo Msukuma. Sasa alikuwa amekuja kutafuta kazi Dar es Salaam hapo. Akaambiwa kwa sababu ana experience ya kucheza mpira basi aende Simba.
Bakari Msimu?
Ah, hao ndio wachezaji wa level zao sasa.
Nathaniel Chilambo.
Ndio hao hao sasa ndio level zao.
Ba mdogo, mbona kama umewachoka wenzio?
Subiri ligi ianze. Kwani ngawa jamii lini?
12 hapa. Ah, unauliza lini?
Watakuja?
Ah, unawataka?
Watakuja.
Ah, wakimbie.
Kwetu mtu Saudi Arabia alafu aje Dar es Salaam waje. Ah.
Yaani mtu wapi?
Saudi Arabia.
Alafu wenzao wamemtoa Mwanza tu.
Mwanza hapa alafu yeye waje. Hata kama ni wao utakubali.
Kwa hiyo unaona anakimbia?
Ah, asubuhi.
Anakukimbia?
Lazima. Lazima.
Bigi unamaliza Bigi.
Sio kwamba hii taarifa hawana, wanazo sana ya kutosha.
Ya kukimbia.
Lazima.
Mmoja katoka hapa anasemaje? Wako tayari kuna kuchimba dawa.
Hawana uwezo kuchimba dawa. Juzi juzi tu msemaji wao kasema kabisa katika kitu ambacho hakipendi kwenye mpira wa Tanzania, hapendi dabi. Wanafosiwa tu lakini kipindi dabi haitaki.
Sasa anaogopa ile pressure.
Sio pressure, ni kipigo.
Yaani sio kumbe haogopi pressure.
Na katika mchezaji alofly kutoka pale Simba ni Kamara.
Bigi mbona kama watupa za ndani Bigi?
Ndio hao, hii ndo za ndani sasa.
Yaani nani ambaye amefly kutoka pale?
Kamara akatatua changamoto zingine. Yule Kobisi amebaki kwa shinikizo.
La nani tena hiyo?
Ah, yule mchezaji ni wa kiongozi mmoja pale.
Bwana Bigi wewe Kigoma na Dar unasubiria wapi?
Kwanza ni kiwango alichonacho yule Kobisi wa Simba Kasali. Hapa Dar Kasulu si wapo wengi.
Bwana Bigi, mimi Bigi nazima mic bana. Unasemaje?
Nakwambiaje kiwango cha Kasali hata hapa wapo.
Bwana wewe Bigi unajua unaongelea Jibri Kasali unajua.
Jibri Kasali hapa Kasulu wapo. Mimi nakupa mfano.
Kasulu hii.
Kasulu yupo. Ukipaka Kasali na Gibu Gabriel Mpongo. Gibu Gabriel Mpongo ni bora kuliko Kasali.
Ah bwana wewe Bigi bwana, mbona kama unatupanga sana?
Ni mambo ya riziki tu. Kwamba kitu riziki.
Yaani wewe umemkatia tamaa Kasali kabisa.
Ah, mchezaji ambao ukilenga imo.
Ah wewe Bigi wewe.
Ukilenga sumu tu imlenge. Lazima idondoke mbele yako utafunga.
Kwa hiyo wewe ukipewa usajili wa Simba pale unamtoa na umeweka Gibu.
Asubuhi. Asubuhi mapema sana.
Bwana, unachanganya unajua.
Yaani tofauti wa Gibu na Kasali ni nchi, na mataifa yanayotoka basi. Gibu Tanzania, yule jamaa huko juu jingine juu wapi anajua yeye.
Alafu Gibu Kasulu yani.
Kasulu.
Yaani sio Tanzania tu Kasulu.
Kasulu, sema Kasulu. Sio Tanzania, ni Tanzania ndio mwenye ndui ila Kasulu.
Kwa hiyo ukipewa panga pale Msimbazi unamchomoa
Nani Kasali? Ah, Kasali. Yeye mwenyewe kwanza kinao atajitoa mwenyewe.
Akiona
Kwa sababu nitaenda nimemkazia macho. Atajua huyu sio timu yangu.
Ah bwana. Wanasemaga waha na akili bwana.
Ndugu yangu. Angalia tu wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe kwa angalia. Angalia baada ya kupona nani huyu Kamara, Pin Pin.
Alipewa vipi? Niendelee? Akamwambia hapana, naomba nikachanganya changamoto mpya.
Ah, yani kumbe yeye ndo aliomba bana, mimi hapa sipawezi.
Ndio, kwa sababu Misumari ni mingi na anapiga misumari ni mtu mmoja.
Misumari mingi. Sio Kasai tena.
Pale kuna watu ukipata wakishaona kabisa umeshaharibu, wale wanaamua kuondoka. Mimi nakupa mfano. Jana mechi imechezwa wapi? Rwanda, Amahoro Stadium.
Kigali, Rwanda,
Amahoro Stadium.
Boli umeliona?
Ndugu yangu. Kwa wale wa Somali. Jamani, wale wa Somali.
Boli linatembea
Jamani. Kwa sababu wale wachezaji kuna mmoja wapo Kasulu aliwahi kuwa na hoteli pale Kaika.
Wewe. Wabigi watakupiga ujue.
Wala Somali kuwa hawana maajabu. Hawana maajabu ila.
Yaani Msomali ako na saruni ana saruni.
Kasulu hapa nadhani kati ya 2000 kama na 12 watakuwa ni watanikumbusha wenzangu. Alikuwepo mzee mmoja hivi ni Msomali. Tumemtambua kwa jina la Msomali, alikuwa Kasulu. Kijana wake alikuwemo jana Kigali Amahoro Stadium. Na aliwasumbua vibaya mno. Nywele tu za singa singa.
Kwa hiyo Simba jana
Sasa kwanza na Wasomali. We kwa baadaye kuna mchezaji wao sijui wanamuita Osimhen, sijui ni Osama. Mimi simuelewi.
Osama tena.
Sijui nyewe mtasema nyie. Ila mimi sioni kama ni Osimhen.
Sema Osimhen bwana.
Wewe ukimweka Osimhen, Osimhen mwenyewe aliona ile mechi alikuwa anaiangalia. Huwezi amini hata ugomvi wake kaamua huyu mchezaji alikuwa Chelsea Michael Obi. Ndio kaamua ugomvi wa ule jamaa, kaambia wewe usifananishwe na
Wewe masaa 12 hajapita mwezi sikia wapi?
Masaa 12. Wewe unadhani Obi mitandao ya kijamii hatuchat?
Kwa hiyo yani Osimhen alivyoona jamaa akakosa goli,
Unajua huyu jamaa hajui Kiswahili, lakini Osimhen ni jina tu. Lazima hata kama ongee Kiingereza utasema Osimhen. Hata ongee sijui Kibantu utasema Osimhen. Kwa hiyo unajua Osimhen anajua kabisa huyu na muonekano wake atakuwa anatajwa mimi. Alilia sana jamani.
Analia yani kwa nini nafananishwa na huyu?
Na huyu. Yeye na goli.
Bwana Bigi.
Bwana, acha bwana.
Bwana sasa bwana, hebu wewe malizia. Kikosi chako bora mpaka sasa hivi kwa usajili wako unaoona.
Kitoe kikosi changu bora mpaka sasa.
Kwa yani kuelekea msimu hapa yani kwa waliokuwepo, waliopo na mpaka ambao wanaendelea kusajiliwa.
Waliokuwepo asilimia kubwa wamebaki pale. Hususan wa ndani.
Yani panga kikosi chako sasa ambacho unasema kile kikosi mimi nikimpangia mnyama hapa hachomoki.
Yani kwa sasa tusiwape kikosi kwa hawa kwa sababu hawajaonekana. Hata kikosi cha mwaka jana tu hawa hawatoki.
Bwana Bigi, unajua mimi nitaondoka najua. Bwana unasema
Thamani ya kikosi cha Yanga mpaka sasa tujivunie na tujivunia sawa kubaki na baadhi ya player pale Yanga.
Na ambao ukiwapanga kikosi chao hadi sasa hivi
hawamo, hawaji tena.
Yani ukiwatoa wasajiliwa upya sasa hivi ukiwapanga wale wale wa zamani Simba toki.
Hatoki na wala hanyi tena. Mimi ndo nakwambia hawanyi.
Kabisa.
Haki ya Mungu tena nakwambia. Hawachimbi dawa.
Pacome lakini sijui hayupo.
Yule Pacome, kuumia kwa Pacome ni sawa, tumuombe apone haraka, lakini hata Pacome sometime alikuwa anatukaba.
Kwa hiyo sasa hivi mko huru.
Tuko huru. Pale pako kuna 10 kama 30 pale.
Kwa hiyo sasa hivi kipigwe tu.
Hata leo. Hata ngawa jamii waseme kesho. Tuwafuate kwa Amahoro Stadium Kigali Rwanda. Huko huko.
Wanakipiga lakini
Wanakipiga wapi? Wale wa Somali. Hivi kweli kwa waniambia kabisa wale wa Somali unaweka na Yanga kweli. Uzuri ule wetu tumeuzindua sisi. Na Yanga Africa.
Au mkakipiga au mkawasaidie.
Nadhani utakuwa umesahau ule uwanja wa Amahoro Stadium tumeuzindua sisi na timu gani?
Mmeuzindua nyie Ya pale pale Rwanda.
Rwanda. Goli la kwanza alifunga nani? Boyeli Bobo. La pia akafunga Pacome Zouzoua.
Wao hadi sasa hivi
hawapo, lakini Hawajafunga, sio wanaogopa uwanja kwa sababu tulifika sisi au la.
hajafunga hata goli hata moja. Wewe sasa basi na kuachia mic. Tamba wewe sasa kuelekea msimu unao.
Wasijaribu. Blaza, sikufichi.
Hapa upo, tunakuombea afya njema, uendelee kumaintain, utarudi. Njoo tarehe 11 hapa.
Tarehe
11 njoo hapa.
Yaani baada ya ngao.
Ngao tarehe 12 nadhani. Njoo tarehe 11.
Kabla
uje ukutane na kinachokuwa kimeandaliwa.
Yaani kumbe mnaandaa mapema.
Ndio nakwambia sasa hapa. Sisi nakwambia sisi pre-season yetu sio kwenda juu Dubai, sio kwenda juu wapi, no, Avic Town pale pale. Pale pale.
Tuma salamu. Moja.
Salamu kwa wapinzani, kazi wanayo.
Mwakani tena.
Ewe, mwakani tena Yanga bingwa.
Ewe naye, unapiga kama GSM vile.
Ne. GSM ana utu, ndio maana baada ya kuona GSM mwenzake anayetumia kwa AKA kaiomba timu kwa sababu anajiweza, tumesema sawa, tutakuja huku ambapo tuhitaji.
Tunaenda Katoro kesho.
Kama kawaida.
Tunaenda.
Tukaribu Katoro.